Kupitia hizo ibada na nimebadilika sana, nimekuwa ni kiumbe ambaye ni mzima sana, ni mzima sana, ni mzima. Nikisema ni mzima, sio uzima ambao ule wa maombezi, ni mzima tu. Ila nikusomee tu maandiko hapa, nikusomee maandiko katika kitabu cha Yohana 11 sura 11 mstari wa 25 mpaka 26, anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufunuo na uzima. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Anasema yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Yaani kumbe tukimwamini Yesu, tukimwamini Mungu, tukimwamini Mungu kwamba Mungu ndiyo kila kitu kwenye maisha yetu. Mungu ni Mungu ndo tuweke kipaumbele kwake yeye, yani tuweke kipaumbele chetu kwake, ndipo yeye, yani hata tukifa bado tunaishi. Hata tukifa bado tunaishi. Hata bado tukifa bado tunaishi. Aya 26 anasema naye kila aishie na kuniamini. Bado anarudia tena ni kuniamini. Bado anarudia tena ni amini, amini. Yaani bado anarudia tena amini. Haya, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa. Naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa. Mtu wa Mungu. Kuna uzima, kuna uzima, kuna uzima. Kuna uzima duniani hapa, kuna uzima. Sio baada tutauona mbinguni, hapana mtu wa Mungu. Hapana mtu wa Mungu, hapana mtu wa Mungu. Mimi mwenyewe nimekuwa shuhuda tu. Uzima, uzima, uzima naupata sana, naupata sana mtu Mungu. Naupata sana mtu Mungu. Nimalizie neno hili kwamba anasema 26, naye kila aishie na kuniamini hata kufa kabisa, hata milele. Je, unayasadiki hayo? Je, wayasadiki hayo? Waamini kwamba waweza kuishi milele ukimwamini Mungu? Ukimwamini Mungu. Yaani hapa kinachozungumziwa kumwamini Mungu, kumwamini Mungu, kumwamini, yani kumwamini Mungu, kuwa na Mungu ni kuacha matendo yako yote. Yaani sijui una marafiki, una namba za ndugu zako, sijui una namba za nani, au kata kabisa, kata kabisa. Amua moja, amua moja, kusuka au kunyoa. Amua kuwa mpagani au kuwa mlokole. Kuwa mlokole. Kuwa mlokole. Nitaongea, nitaongea, nitaongea hata kama ni sauti ni kubwa. Hiyo wewe isikutishe. Ila lengo lake ni kwamba usikie sana, usikie sana na uweze kusaidika sana, kusaidika sana. Mimi nikwambie sana, nikwambie mtu wa Mungu. Kwa maandiko haya, kwa maandiko haya, kwa maandiko haya, mimi kwa ibada ninazofanya na maombi ninayoomba ya kila siku, maombi ninayoomba kila siku na ibada ninazofanya kila siku, naamini, naamini, naamini hata nikija kufa, hata nikija kufa nikazikwa, bado naishi, bado naishi, bado naishi, bado nitaishi, bado nitaishi, bado nitaishi, bado nitaishi. Nikutakie katika safari njema na ufuatiliaji mwema wa ibada zetu za Kikosi Kazi cha Injili. Na kama unataka hitaji kufuatilia ibada zetu ili na kutujua zaidi na kutaka kutufahamu zaidi, fuatilia ibada za Kikosi Kazi cha Injili YouTube, andika Kikosi Kazi cha Injili. Kule utakutana na ibada za siku za ibada na utakutana na fafanuzi ambazo zitakusaidia sana wewe kuweza kujua na kuweza kusaidika sana wewe, kuweza kusaidika sana wewe, kuweza kusaidika sana wewe. Na nikwambie mtu wa Mungu, unahitaji ibada. Na nikupe ratiba za ibada za zetu. Siku ya Jumapili ambayo siku ya Jumapili tunaanza ibada saa 1 mpaka saa 2 wastani, mpaka saa 2 usiku. Ibada zetu zinaenda masafa marefu sana kwa sababu tunataka akili yetu, kadri tulivyokaa kwenye uovu sana, kwenye uchafu sana, kadri tulivyowaza mawazo machafu sana, tuliwaza kwa kitambo, kwa muda mrefu sana, tuliwaza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tunataka tukae sana kanisani ili tubadilike, tuwe picha ya Mungu na tuwe mfano kwa wasioamini. Kwa hiyo mimi nikwambie kwamba mtu wa Mungu, isikushitue kwamba kwa nini mnakaa sana kanisani. Tunakaa sana kanisani kwa sababu hatuna mahali popote kwa kwenda kukaa. Tukikaa kwenye baa bado mioyo haijatulia. Tukikaa kwenye wanaoita kwenye starehe bado mioyo haijatulia. Tukikaa bichi, tukienda bichi bado mioyo haijatulia.
Tukienda sehemu yoyote unayojua wewe ya starehe yoyote, tuna bado mioyo yetu, bado mwili uko pale, lakini roho iko barabarani inakimbia, inakimbizwa, inakimbizwa, iko mchaka mchaka, iko mchaka. Sasa ni maisha gani hayo? Maisha gani hayo? Mimi mwenyewe sitaki maisha kama hayo. Sitaki maisha ya kuishi maisha kama hayo. Ya kukimbizwa, ya kukimbizwa, ni moyo haujatulia, muda wote ni pressure. Mimi hapana, hapana, hapana. Hapana, nimeshajua tu Mungu alinileta duniani, aliniumba duniani, aliniumba duniani sio nije kuishi kwa kama kiumbe wa kawaida. Sio nije kuishi kwa kiumbe wa kawaida. Hapana, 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 hapana. Nataka niishi na Mungu aliyeleta duniani, au anajua kwa, yani yeye ataona umana wa mimi kuwepo duniani. Umana. Umana sio kuhubiri. Umana ni wa mimi kuwepo duniani ni kuishi maisha yaliyo manyoofu, kuishi maisha yaliyo manyofu na kumtaka kumkaribia sana Mungu na kutaka kubadilika sana na kuishi picha ya kimungu, picha ya kimungu, picha ya kimungu, picha ya kimungu, na niwe mfano ya wengine kubadilika na kuamini kuwa Mungu yupo anayeweza, Mungu yupo anayeweza. Haya, niendelee. Kwa siku ya Jumatano pia ni ibada inaanza saa 8 mpaka saa 2. Kwa mgeni unaweza kwa mgeni yeyote utakayekuwa mgeni pale, hata ukiishia popote, ukiishia saa ya aina yoyote, tunaamini maarifa na ibada na maombi tunayoomba mtu wa Mungu, tunaomba mtu wa Mungu yana uwezo wa kubadilisha, hata kama utakaa saa moja, saa moja tu, hilo hilo saa moja tu, yani ibada na Mungu, Mungu huyu atakuwa ameshakubadilisha akili yako. Sio utaombewa, sio utaombewa tutabadilika akili. Hapana. Maombi kazi yake ni kuchakata akili ya mwanadamu, kuitakasa kabisa, kuifanya kuwa haina virus ya aina yoyote. Yani nikisema haina virus, haina uchafu haina yoyote, ndipo Mungu kila neno litakalonenwa kutoka kwa Mungu utalitii na kulisikiliza na kuona kwa hiki ni kitu cha maana sana, na kuwa na nidhamu kwa Mungu, kuwa na nidhamu kwa Mungu. Haya, siku ya Jumamosi pia inaanza saa 10 kamili, saa 10 kamili mpaka saa 3 ya usiku. Nikwambie, hatukisha popote, mgeni hatukisha popote, hatukisha popote, hatukisha popote. Kuna kipande tu cha maarifa na namna ya kuishi, namna ya kuishi kwa haki na kwa utakatifu vitakuwa juu yako, vitakuwa juu yako. Na elimu tu ya kipande tu fulani ambayo itaingia. Na siku za katikati pia ni maombi yale ya masaa mawili kila siku. Siku za katikati ni maombi masaa mawili ya kila siku. Kwa muda wote utakaoenda wewe, utakaoingia imani mwa Mungu, ingie mchana kulingana na ratiba zako za kazi. Kama kazi zako wewe, baada ya kazi nenda tu kanisani, muabudu Mungu, muombe Mungu, yeye atakusikia, yeye atakusikia. Muombe Mungu, yeye atakusikia. Yeye atabadilisha maisha yako, yeye atabadilisha ufahamu wako, atabadilisha hata kama umejikatia tamaa. Mungu naye aliyenibadilisha mimi, niliyekuwa mlevi, niliyekuwa kibaka, niliyekuwa mjambazi, niliyekuwa malaya wa kutupwa, nina historia, nina historia, nina ramani kule Dar es Salaam, nina ramani kijijini kwangu, nina ramani. Hata ukienda kijijini kwangu wanakuambia mtu huyu kama kabadilika, tunaamini hata walevi wengine watabadilika, watabadilika kulingana na uovu ambao niliufanya. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, unamhitaji Mungu sana. Unamhitaji Mungu sana kwa maisha haya yaliyopotoka sana, kwa dunia iliyoharibika sana. Li dunia lilivyoharibika hili. Dunia ni watu, sio kusema dunia, unasema dunia limeharibika, mbona Mungu ndio yeye? Watu ndio walioharibika. Hawajui, hawajui kuna pazia fulani liko, pazia tu fulani liko kwenye macho yao. Hilo pazia hawajui, yani pazia tu liko, pazia tu. Ndio maana wanaishi wanavyotaka, wanavyotaka, hawaoni. Sasa sauti ya Mungu, sauti ya haki duniani itatawala. Sauti ya Mungu itatawala duniani. Nikutakie katika ufuatiliaji mwema na siku njema, na uwe ni kiumbe ambaye ungetaka msaada wa Mungu. Ungetaka msaada wa Mungu. Kijana, binti wa aina yoyote, ungetaka msaada wa Mungu, unahitaji tu msaada wa Mungu. Kwa Ni kuishi kumwabudu Mungu, kumwabudu Mungu, eh? Kuishi kumwabudu Mungu. Mbona ni faida yako mwenyewe? Mbona ni faida yako mwenyewe? Mbona ni faida yako mwenyewe kwa sasa na kwa baadaye, jamani. Haya, nikutakie siku njema. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe, iwe pamoja nawe. Karibu sana, karibu sana, karibu sana, mtu wa Mungu, karibu sana. Amen.